Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji. Nakukaribisha tena ndani ya YouTube Chumba cha Siri. Tunakupenda mno sana. Leo tuna kitu kingine kipya kinahusu sana wanawake. Maana mwezi huu ni mwezi wa kwetu wanawake. Kwa hiyo Mungu anataka kusema na nini katika ndoa zetu, katika malezi ya watoto wetu, katika ofisi zetu, katika kumtumikia yeye mwenyewe. Anataka kutuambia kitu gani? Karibu mahali hapa, karibu mama, tumkaribishe Roho Mtakatifu.
Amina. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa upendeleo wako mkubwa ambao umetupa sisi wanawake wote dunia nzima. Tunakushukuru kwa sababu kuwa mama tumekuwa watu wa thamani na vyombo vya thamani sana mbele zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa watoto wako. Tuko YouTube Chumba cha Siri, tunaendelea tena na ratiba ambayo Bwana umetukabidhi kuifanya. Endelea kuwa nasi, Roho Mtakatifu kutuongoza toka tutakapoanza mpaka tutakapohitimisha. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, Baba, tumeomba na kukushukuru. Amen.
Amen. Barikiwa sana mama.
Amen.
Afu hongera sana kwa kuzaliwa mwanamke.
Wow, hata wewe.
Karibu sana wewe mtazamaji, kwa wewe mwanamke, hongera sana kwa kuzaliwa mwanamke. Wewe ni jeshi kubwa, wewe ni mwanamke wa nguvu.
Kabisa. Yeah.
Haijalishi unapitia wapi, jiamini, wewe ni mwanamke wa nguvu sana sana sana.
Kabisa, kabisa.
Karibu sana mama, somo letu linasemaje?
Somo letu mtumishi lina kichwa kinasema tunajifunza nini kwa wanawake hawa?
Wanawake hawa. Wanawake waliopita katika agano au kwenye Biblia.
Wanaweza wakawa kwenye Biblia na hata katika pitapita yako Irene, kuna wamama wawili watatu, kuna vitu unaviona kwao.
Hasa mimi hapa kwako nimejifunza nini? Ile mimi nimejifunza vizuri. Hasa cha kwanza kujifunza ni roho ya uvumilivu au roho ya kutokata tamaa.
Wow.
Alafu nimejifunza kwako kwamba wewe unaangalia kumtumikia Mungu, uangalie mwanadamu anapiga kelele za namna gani. Sasa mwanadamu kazi yake ni kukatisha mtu tamaa, kukutaka kukuyumbisha, lakini unachoangalia, unaangalia mimi naangalia kusudi la Mungu linafanya nini ndani yangu, Mungu anataka nifanye nini.
Vunja moyo.
Yaani mimi naona nakupendaga sana. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana
Kwa sababu kama ni nyundo huwa na zingine nazishuhudia na zingine nazisikiaga. Ni nyundo zinapita. Wewe unazipita zipite tu. Yaani, ziende tu.
Ziende, unazikwepa kidogo zinaenda, inaondoka.
Visu vinapita.
Inakuja unakikwepa kidogo.
Kipite tu kijue kinakoelekea.
Kiende. Mimi ninayemtazama ni yule.
Mimi sitetereki. Huwa najikumbusha kwenye maandiko anasema, na mtumainie Bwana kama mlima Hatafanyaje?
Sayuni. Hautatikisika wakaa milele.
Hautatikisika. Mlima umekaa pale pale. Ndio hiyo hapo. Kwa sababu ni muda mrefu.
Irene, umeanza na mimi leo.
Wewe unachomwangalia unamwangalia tu Yesu. Yaani mimi niko na Mungu wangu. Hapa sitikisiki. Kwa sababu nikikufikiria, alo, ungekuwa unatikiswa ungekuwa huna Yesu. Ungetikiswa ungetupa kule pa. Kwa sababu ukiangalia katika eneo la ndoa, ukiangalia katika eneo la uzao, ukiangalia katika eneo la huduma, ukiangalia katika eneo la ujasiriamali wako, ndo siseme tik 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 tik. Yaani huwa nikitazama nasema, na mimi nang'ang'ana tu.
Leo umeanza na mimi. Mtumishi, leo umeanza na
Leo nimeanza na wewe.
I see.
Yaani na mimi nasema mimi hapa hapa na mimi nakaza, hakuna kutikisika.
Nang'ang'ana, napita mule mule, watoto wa mjini wanasema mule mule.
Kabisa. Tazamaji, Mungu akubariki sana, tunakupenda.
Tunampenda.
Tunaona, usione kama tunatania, ni vipo kweli.
Tunampenda sana.
Mama, tunapomuona hivi kuna vitu vingi nimejifunza kwake.
Tunampenda.
Na wewe ukitaka kujifunza karibu.
Tunampenda kabisa.
Kuna ya, si nisemeje, kuna mafundisho ambayo yani ukiliangalia unaweza kaona kama mimi nitaliweza kweli. Ukisema sitaliweza, umepigwa.
Unashindwa kweli.
Utashindwa kusonga mbele. Lakini kwa sababu ninaweza, napita, navuka.
Unatoboa.
Ehe. Amina. Twende kwenye neno.
Tuweke na Kiswahili cha mjini kidogo, tuwatupie, Tunatoboa.
Ehe. Tunatoboa.
Tuachane.
Tunapita. Amina, asante sana.
Bwana asifiwe Irene.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi pia ninajifunza mengi kwako. Na natamani mtazamaji awe na sisi mwanzo wa mwisho. Mimi mwisho wa kipindi nitakupa zawadi ya wimbo.
Wow.
Nitakupa zawadi ya wimbo, na huu wimbo ni wewe mwanamke wa nguvu wa kwanza, alafu yani utakuwa dedication kwa wanawake wote ulimwenguni.
Mimi na mtazamaji Ehe. Ehe.
Mwisho kabisa.
Amen. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Tunasubiri zawadi kwa hamu.
Amina.
Sio kusababisha kipindi kikafupishwa.
Kiwe kifupi.
Amina.
Bwana asifiwe Irene.
Amina.
Hebu fungua Marko 16.
Ndio.
Marko 16:1-8. Wakati unaitafuta, niweke mezani andiko letu la ufunguzi. Natoka Yakobo 1 22 hadi 24.
Ndiyo. Sawa.
Maandiko yanatuelekeza kuwa watendaji wa neno. Nina namna naona Irene, leo tumekuwa sio watendaji wa neno, tumekuwa wasikiaji na Tunakata, yani inatugomea kabisa.
Kutenda tunakataa.
Nashindwa kuelewa shida iko wapi, changamoto iko wapi, tatizo ni nini? Kutenda neno Irene imekuwa mtihani kwa sababu watu chuki zinazidi kuongezeka, na amri kubwa tuliyopewa ni upendo, lakini leo chuki zinazidi kuongezeka. Ina maana hatulitendi neno Irene, au mimi nakosea?
Lakini tukiangalia hata kwenye hii sikukuu ya kwetu hii ya wanawake, kwenye matukio ya kukutana, sote kuna wengi ambao wamevunja wenzio moyo.
Hayo yapo, hayo yapo. Unajua mwingine anashindwa kusema lakini
Kwa sababu tu upendo. Kuna mahali upendo unapungua kwa mwenzio, kwa hiyo kuna mahali unamuumiza alafu hawezi kusema.
Hawezi kusema. Na hicho ndo kibaya, na ndio maana kimeleta shida hata kwenye maisha ya wanawake. Wanawake tumekuwa na vijimaradhi fulani ambavyo una jambo huwezi kulisema sehemu, unalo, ina maana linaendelea kukuumiza.
Huwezi kujisema.
Kama ni moyo ulikuwa hivi unaendelea
Lakini pia ambaye zaidi unakuta anamuumiza mwenzio, anajua kwamba huyu nimemkera, lakini anaendelea kukera tu.
Ni tabia ambazo watu tuko nazo. Ni kuendelea kuombeana, ni kuendelea kuombeana kwa sababu ili tushinde Irene, lazima tulitende neno.
Amen.
Vurugu zipo, vita zipo, heka heka zipo, mambo magumu na mabaya yapo, lakini lazima tuwe nao hao watu. Huwezi kukaa porini, lazima tuishi nao.
Sasa.
Kwa hiyo hekima na hekima ya kimungu ikituongoza, tuwapende. Unajua maandiko yametuambia wapendeni wanaowaudhi, wabarikieni tena msiwalaani. Kwa hiyo yani huwa ni sio mepesi.
Pazito hapo.
Kwa hiyo lazima tupite huko.
Pazito yani, umetoka kupigwa ngumi una maumivu alafu naambia anakuja ambia mbariki. Si mchezo.
Sio mchezo, ndio maana kutenda neno sio kitu chepesi. Yani Yakobo naye hapa alituweza, lakini no way out, lazima tulitende.
Sawa kabisa.
Tunataka tustake, lazima tulitende kwa sababu ni maagizo. Karibu tusomee Marko 16 anzia 1 mpaka 8.
Na Mungu anasema, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kabrini. Jua lilipozama, lilipoanza kucho
Moza.
Kiswahili kigumu, kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuviringishia lile jiwe? Wao ngoja nirudie ule mstari wa 3. Nasema wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Okay. Wao kwa wao.
Yani hapa wanajiuliza ni nani atakaye tuviringishia lile jiwe katika mlango wa kaburi?
Kwa sababu waliweka jiwe pale ambapo Yesu alimzika.
Anasema hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Mstari wa 5, wakaingia kabrini wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubishwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Mstari wa 7 nasema, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawana kumwambia mtu neno, maana waliogopa.
Ushangao. Waliogopa.
Amina, barikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, ukiwaangalia hawa wanawake, Mariamu Magdalene, Mariamu mamaye Yakobo na Salome, ukiwaangalia sana unaona nini kwao?
Naona kuna kitu kwanza, kuna roho ya upendo ndani yao, alafu upendo huo ukaambatana na ujasiri ndani, kwa sababu ni ngumu sana. Yaani unataka kufanya kitu alafu unaona kabisa hili jambo ni ligumu kulifanya, lakini kwa sababu tu una upendo ndani yako unasema nitalifanya kwa nguvu za Mungu, naenda tu.
Naenda lolote laliwe,
Lakini pia anasema pia tunaenda, lakini tunahitaji kweli kweli huu mwili wa Yesu huu tukaupake mafuta, yani angalau
pake mafuta. Na wametumia hela zao huku kununua hizo perfume nini, muda, yani wamekaa kwanza, wameyajenga.
lakini wametumia muda yani
Irene, tufanyeje? Ule mwili wa Yesu tunaenda kule,
hatuna jinsi ya kumwamsha, ila angalau hata tukampake mafuta.
basi kanunue hiki futa
Sawa, sasa tunaendaje? Mbona lile jiwe pale mlangoni kubwa mno, nani anayeweza kutuviringisha lile jiwe?
kubwa, tutawezaje kulitoa?
Wakajipa moyo, twendeni. Wakafika wakakuta jiwe halipo, limeviringishwa, wakabaki mshangao. Lakini unajua kama ndani yao wana upendo wa kweli, wangekimbia.
Ya wakumaanisha.
Hapana, yani mbona tulitegemea kuja kupata mwili, lakini kwanza nani aliyetoa ile jiwe hapa?
Sasa mbona
Lakini huko ndani huko kuna usalama kweli?
vipi
Wanachungulia nakuta bado kuna kijana amesimama, bado wana ujasiri kuendelea kumsikiliza kijana anapowaongelesha.
anachotuambia? Kwa sababu wao walikuwa wanautaka mwili wa Yesu.
Sasa kaa sijui nisemeje hapo.
Hao wanawake walikuwa na kiu
Walikuwa na kiu, walikuwa kuna kitu wanakitafuta, lakini pia na ujasiri, kwa sababu wameamua yani kwenda kupaka mwili, yani hatuna faida yote tutakayepata pale, lakini angalau tuende, yani mioyo yetu, nafsi zetu, akili zetu yani zihusike, yani ikiendelea labda kumpaka mafuta pale kuna kitu nitakipata, lakini Mungu jinsi walivyo ajabu.
ya ziruke kwake. Na inawezekana kama una maumivu makubwa, unavyoendelea kumpaka mafuta kuna namna maumivu yanaondoka kwa sababu unamtengeneza.
Kuna mambo kwa hiyo unaweza jikuta yani sijui kama wapo ambao wanaweza kufanana na hii
Ndo nakuja wanawake wa leo sisi kiu yetu ni nini? Wanawake wa leo sisi kiu yetu ni nini, Irene?
Wanawake karibia wanawake katika wanawake labda tunaweza kutolea mfano labda katika wanawake 100, yani 80% kiu ni ya kupata fedha, yani mali, yani kiu ya kupata mafanikio ya kimwili, sio rohoni.
Na ninaomba katika kujibu uwe mkweli.
Sio kama najibu sahihi, sababu najibu kile ambacho nakiona.
Unanijibu vizuri, naomba niliandike. Umesema 80% kiu yetu ni fedha au mali.
Fedha, mali, vitu, mafanikio katika hali ya mwili, ya kumtafuta Yesu kweli ndani ya moyo.
Hatuna kiu na huyu Yesu Kristo, ya kumtafuta Yesu kama ambavyo Mariamu Magdalene na Salome na wakwenda kule afu ilikuwa mbali eti, na walikuwa na mbio wawai waende yale mafuta.
Walikuwa na mzigo ndani yao Lakini unaweza kujikuta kwamba kile walichokiona ikawa pia ni siri yao, kiasi kwamba yani kumwelezea mtu kwa haraka sio rahisi mtu kukuelewa.
Yes.
Yani unawezaje kumwambia mtu tumemkuta hayupo? Kwanza lile jiwe lile ambalo usikute labda wanadamu hakuleka, labda liliwekwa kupitia mashine usikute, au kupitia lile kitu kwenda kulisukuma kwenda kuziba pale, hapo kuta halipo.
Nani kalitoa? Nani kalitoa?
Jiuliza ni nani amelitoa lile jiwe? Alafu tu mnamtafuta Yesu. Hebu nendeni mkatoe taarifa kwamba yule mnamtafuta ametangulia, amewatangulia, hayupo hapa.
Alafu sasa hayupo.
Yani ni ngumu, yani ni kitu ambacho tunatakiwa tujifunze, au tukisoma huo mstari anatakiwa yani tutafakari, ama
Tuwatafakari hao wamama watufundishe kitu.
kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha kupitia hao wanawake.
Wanawake hawa. Irene, tunawezaje kuwasogelea? Tunawezaje kuwasogelea Mariamu Magdalena na mamaye Yakobo na Salome? Tunawezaje kuwasogelea yani angalau kidogo?
Ili tuweze kuwasogelea, cha kwanza natakiwa tuwe na moyo wa upendo, kwa sababu kumsogelea, kusogelea kufanya kazi kubwa, kwa sababu sasa hivi tuseme haiwezi kujirudia kwamba kuna kaburi litajitokeza ama kuna jiwe.
Moyo wa upendo.
Ni imekuwa kama ni mfano au ni mfumbo katika maisha yetu. Kuna majaribu ambayo tunakutana nayo mazito, si umeelewa eh?
Nakuelewa.
Sio la kwako, amkini ni la jirani yako au la rafiki yako, anajaribu zito la namna hii, uko tayari kujitoa kwenda kumsaidia, kutaka kutoa ile jiwe, kumvusha, uko tayari kumtoa, yani kumjitahidi kwenda kumvusha kwenye mauti, kwa sababu Yesu alikuwa ameshakufa, lakini waliamua kwenda hivyo, hata kama wamekufa, hata kama
Kwa ajili yake. Kumvusha kwenye hilo. Yeah. Kafa ndio tunaenda, ule mwili tuna shida nao sisi, tuna ajenda nao.
tunaenda katikati ya sasa. Kweli Kuna mambo ambayo unakuta yanatokea katika maisha yetu, ukiangalia ni roho ya mauti imeingia. Si umeelewa? Watu wanajua kwamba ni roho ya mauti mtu kukufa kuzikwa.
Nakuelewa.
Kuna jambo linaweza katokea ni roho ya mauti yenyewe ukiangalia, kwa sababu yani kuna kitu kinaweza kikatokea alafu huna pa kuanzia wala huna pa kumalizia. Lakini wakati huo unakuwa una ujasiri huo, unaombaga, huo ni mwana maombi mzuri kabisa.
Unahitaji msaada.
Kuna jambo linaweza kikatokea hata kunyanyua kinywa,
Likakupiga hata namna ya kuomba ukashindwa.
unashangaa yani ukashindwa kabisa kusema neno lolote.
Ukashindwa.
Huna chochote, unashangaa tu umekaa kama umepigwa kama umezubaa fulani hivi. Sasa uko tayari kwenda kumsaidia yule ambaye amekuwa kama amepigwa ngumi au mnakuwa mali yani unatoa fahamu unakuta umepigwa na kwa hajielewi kama ni roho ya kuchanganyikiwa iko. Uko tayari kumsaidia? Unamsaidiaje kimaombi? Unamsaidia nini kisaikolojia wanaita? Unamsaidia kimavazi, unamsaidia kwenye kula. Yamkini kuna jambo limemkuta ni jambo ambalo ni gumu.
Ni la kimwili, labda hana hata chakula, kwa hiyo anawaza naishije na hawa watoto leo, naishije wiki hii, eh?
Anawaza. Lakini unaweza kujikuta sawa, mimi ni rafiki yake, naenda kumsaidia, lakini kumbe naenda kumsaidia kuna namsaidia alafu nawekeza.
Ndio.
Sio kama nimeongea vizuri.
Yes. Umeongea vizuri, kuwekeza ya.
Ninamsaidia, nimempelekea kitenge, nimempelekea labda mafuta, nimempelekea chakula jioni, nimempelekea, nimehifadhi, kuna kitu nawekeza, yani nahifadhi kwamba nimemsaidia kitu gani, nimemsaidia kitu gani. Leo na kesho naweza kuambia huyu singekuwa mimi, 1, 2, 3. Umemsaidia, umemsaidia kiroho kweli, umemsaidia si kama na si ni
Unaeleweka, unaeleweka, unaeleweka.
Kwa hiyo sasa tunakuta ni msaada, naweza kusema kwa kifupi ni msaada wa kinafiki, kwa sababu ni msaada ambao unataka baadaye urudi, yani ukurudie, yani si unasema zile fadhili unataka zikurudie, kitu ambacho sio kizuri.
Kitu ambacho si kizuri. Wewe umetoa, toa. Unajua maandiko yametuambia wazi, kwa kutoa utapokea. Kwa hiyo wewe umetoa, usisubiri huyo uliyempa afanye chochote. Yaani utapokea kwa sababu maandiko hayajawahi kutuficha, hayajawahi.
Kwa sababu anasema unapomhudumia huyu, Yesu anasema ndio umenihudumia mimi.
Na utahudumiwa.
Ndio maana unakuta anakuja kwa jaribu, anakuja anaanza kaleta, akaja mama mzee ama mama mtu mzima, kwamba utanihudumia au nihudumii, kwa sababu nimekuja mimi kwa njia ya huyu mzee, nimekuja kwa njia ya huyu mtoto yatima, nimekuja kwa njia ya huyu mama mjane, nimekuja kwa njia, yani utanisaidia hunisaidii. Naweza kujikuta kuna mahali Mungu huwa anakuta anatujaribu kwa, yani kwa wazi tu hivi, afu akuangalie unasema nini. Mimi ndio maana huwa anapendaka kabla hujafanya kitu kianzie rohoni, fanya au acha.
Yes.
Sio, umenielewa anachozungumza? Kwa sababu mimi kama ninakuaga na maombi ya usiku na watu kwenye simu, muda ulikuwa umeshapita, nimeshamaliza maombi, nimerudi nikalala.
Ndio.
Kulala simu inaita. Simu inavyoita ni moyo mwangu nasema huyu atakuwa amechelewa muda. Kwa hiyo ngoja niendelee kulala. Ikakata, ikaita tena, nikasema ndani kwangu nikasikia amka.
Amka.
Nikasema hii sauti ya amka. Nikaangalia simu.
Namba
Nikakuta nikasema matron fulani ni dada ambaye anafanya kazi shuleni. Sasa nikajiuliza huyu saizi akipiga simu anasema naomba msaada, kuna mtoto amezima hapa, naomba msaada wa maombi.
Anataka nini?
Kwa hiyo ni maombi yakaanza 1, 2, 3, mtoto kama nikasema kwa hiyo nisingekuwa nimesikia sauti ya Mungu au ningeikaidi sauti ya Mungu, ina maana yule mtoto kule endelea kupata shida na huyu dada asingeweza kulala kwa sababu tu anahangaika na huyo mtoto.
Yeah. Yeah. Wangekesha na mtoto wa mtu.
Kumbe ni roho ya mapepo ambaye imemkamata huyo mtoto. Kwa hiyo saa zingine si nilikuwa nataka nipeleke jibu langu kwa namna gani hapo, kwa sababu mara nyingi naweza kusema ni roho ya utii, kumsikia Mungu, yani unachokifanya kisikie ndani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na roho ya utii kusikia, kwa sababu Mungu lazima kusemesha, yani lazima kusemesha. Nakumbuka kuna kipindi mtoto wangu wa pili nilikuwa mjamzito, sio kama na taeleweka vizuri hapo. Alikuja mtu ambaye mguu wake ulikuwa na shida, una kidonda, yani mpaka kiasi kwamba yani unatoa harufu. Na kipindi hicho nilikuwa bado sijahamia kwangu, nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga, alafu nilikuwa ni kama na siku 2 au 3 hivi nahisi pale kwenye ile nyumba.
Ndio.
Lakini Mungu akaanza kuniletea harufu wa ule mguu, yule mtu ambaye anakuja kwangu baadaye, nasikia ile harufu inanisumbua. Nikamwambia mdogo wangu, nasikia harufu inanisumbua lakini sijajua ni harufu gani.
Kuna nini?
Akaniambia harufu ya namna gani? Kaanza kujitafuta tafuta, hamna, mbona hamna kitu. Yaani kama masaa mawili yaliyopita yule mtu akaja, ni mbaba mtu mzima, akanambia angalia mguu wangu.
Oh.
Ile harufu nilikuwa naisikia ndani ya masaa mawili yaliyopita ndo naisikia kwenye ule mguu pale.
Ikatokea nzima nzima.
Nikawaza moyoni, ni kitu gani?
Nini hiki?
Akanambia, wewe naomba usinisaidie chochote, usinipe hela, usinipe mavazi, naomba tu chakula kidogo. Naomba chakula kidogo, sihitaji nguo wala sihitaji fedha. Ndani yangu nikasikia, silikupa taarifa kupitia harufu hiyo mguu.
Okay.
Nikasema ah, kweli. Kwa maana hiyo ndani kwangu nikasema sadaka, yaani ndani kwangu nikasikia sadaka, nikasema sadaka, sadaka, sadaka. Nikasema ah, sikutaka kumuuliza Mungu sadaka ni kwa ajili gani. Mimi ndani yangu kile ambacho nasikia kukifanya kwa huyo mtu nikakifanya vile vile.
Okay.
Cha kwanza tukampa chakula, alikuwa kweli kipo, akala kwa pale, lakini kinachofuata kingine ni siri yangu, kwa sababu ilikuwa ni sadaka.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikajiendelea kumuuliza Mungu, Mungu, siku wakati najifungua nikasikia ndani kwangu, nilikwambia utoe sadaka kwa ajili ya siku ya leo kujifungua, ndio ile kule.
Oh.
Nikasema ha, yaani kuna mahali Roho Mtakatifu anatufunza, yaani anatufundisha, lakini pasipo kutii sauti kuna kitu kikubwa kitakupita.
Okay. Ndio maana tunaambiwa utii ni bora. Irene, watu wa Mungu, roho ya utii imekuwa mtihani. Sasa niambie, kama usingetii ingekuwaje?
Ingekuwa ni shida. Kwa hiyo sasa nakuta kumbe kulikuwa kuna roho ya bibi sikuta katika ulimwengu wa roho nimechukuliwa jina langu au nafsi yangu, ama katika siku yangu kwenda kujifungua ilikuwa ishabebwa, kuna mahali imeenda kusukwa kupitia sadaka.
Yeah. Ishafanyiwa uharibifu.
Sasa Mungu anataka kuniambia na sadaka zenyewe ya kwangu nilitoa kwa aina tofauti tofauti, yani kiasi kwamba sikuelewa ninachokifanya, nilikuja kuelewa baadaye.
Ya, lakini ukambariki tu kwa namna yake.
Ehe, mimi nikaja kushangaa nikasema Mungu, yani Mungu mimi nakushukuru kwa sababu hakika wewe ni Mungu ambaye utabaki kuwa Mungu milele. Yani Mungu anatulinda kwa kiwango cha juu mno sana.
Kwenye maisha yangu sana, Irene.
Sasa narudi, tusipokuwa na masikio rohoni, tusipokuwa na kumwelewa Mungu anatusemesha nini,
Ni mtihani. Ni mtihani. Na Mungu anatusemesha Irene, Mungu anasema na kila mtu.
ndio narudi tena kwenye neno hilo linalotuongoza katika Yakobo chumba cha sita inasema tutende neno, tusisikie tu bali tusikie na kufanyaje?
Chumba cha siri. Na kutenda.
Na kutenda. Sasa sauti kumbe atakuwa isikie na kufanyaje?
Ya, uifanyie kazi.
Na kuifanyia kazi. Mimi nikabaki kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo yani ni tunatakiwa tumsikie au tusikie kutoka rohoni au mapenzi yangu mimi, yani anasema au niwe na upendo kumpenda Yesu.
Na ukimpenda Mungu, hautashindwa kufanya yale aliyokuagiza. Ukiona unashindwa, hujui umpendi, yani wewe jua kabisa umpendi Mungu.
Kabisa. Yaani ukiona kuna jambo ambalo Mungu amekuagiza umeshindwa kulifanya, ujue si Mungu aliyokuagiza.
Na umpendi. Kama Mungu amekuagiza kitu na unampenda, lazima ulifanye. Barikiwa.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu huwa na ushuhuda ambayo mimi mwenyewe unavyonitokea hapa.
Kwa hiyo kama usingetii, inawezekana kuna jambo lingekutokea kwenye kujifungua mtoto huyo.
Yamkini kuna jambo lingetokea kujifungua mtoto, kwa sababu katika ulimwengu roho ina maana watakuwa walinisuka.
Yeah. Yeah.
Sasa Mungu akaona, mwanangu wewe huelewi kinachoendelea, basi wewe hebu toa hata sadaka.
Afanyeje? Wewe hebu nakuletea huyo mtu. Sasa ngoja nikuletee huyo mwenye harufu na mume wake vingine wakibaki, mzee nini sasa?
Ehe. Sasa unaweza kujikuta ndio inakuja pale sasa. Roho ya madharau inakuja pale sasa. Ndio maana nakwambia hapo umesema sema Yesu anakuja kwa staili tofauti tofauti. Mimi Yesu alikuja kwa staili ya namna hiyo. Ukimwangalia mtu ambaye anaonekana mguu ana shida namna hiyo, anakwambia nina njaa. Wewe ukimwangalia muonekano wake unaweza kulala naye meza moja kweli? Au unaweza kumkaribia, unaweza kasubutu kumpa vyombo vyako ambao unatumia wewe ukavitumia yeye.
Kwa sababu ile harufu tu ilikusumbua kabla hajafika.
Ni si mchezo.
Kabla hajafika. Sasa amefika, ile kukufunulia ndo mama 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 mtihani.
Yeah. Inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo yani Mungu wetu ni Mungu ambaye anaona sirini sana sana.
I see.
Kwa sababu unaposikia kitu, kuna siku moja mgeni alikuwa anakuja nyumbani kwangu ambaye ni mgeni, ni mama yangu, nasema naweza kusema ni mama yangu. Lakini ni mama ambaye yani Kiswahili yetu unashindwa kuelewana Kiswahili vizuri.
Okay.
Mungu akaniambia toa sadaka kwa ajili ya ujio huu wa wageni wakati wako njiani.
Okay.
Nikasema nitoe sadaka kwa ajili ya mgeni nakuja, yani kama vile ndani kwangu naona kama ni mashangao.
Unabishana na
Ndani kwangu toa sadaka. Nikasema ah, sawa, mimi na tabia kumuuliza Mungu, sasa nitoe sadaka basi nitoe sadaka kiwango gani au kiasi gani hapa? Nitoe sadaka kiasi gani? Nikasikia ndani yangu nitoe sadaka kiasi hiki. Nikasema sasa mbona ndo hiyo hiyo ninayo humo ndani kote? Nikasikia toa, nikasema nisibishane na mtu.
Toa. Sasa.
Yaani sinapishana mtu, sinafanyaje hapo mimi sielewi. Nikasema nisibishane na roho wa Mungu ama na sauti ya Mungu. Nilichofanya nikapiga magoti nikamwambia Mungu, umeniambia nitoe sadaka lakini sijajua Wa kumpa ni nani? Kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Roho unaishi ndani ya watumishi wako. Yaani nikaongeleshwa huyo mtumishi ambaye anatakiwa kumpa ni nje ya mkoa. Nikasema haijalishi, nikatuma mtoto kaenda dukani kaiweka, ikaenda.
Nenda
Nikamwambia Mungu mimi nakushukuru.
Nimeshamaliza ulichoniambia.
Baadaye nikafanya shughuli zangu nikapumzika, yaani kama vile kupumzika. Nikapewa taarifa, yaani nikasemeshwa jinsi ya kumhudumia huyu mama atakayeingia ndani humo.
Okay.
Nikaonyeshwa jinsi alivyoingia, nikaonyeshwa vyakula vyote ambavyo nitakuwa kumpikia vyote, moja mbili tatu.
Toka day one mpaka anaondoka.
Nilimshangaa Mungu, nilimshangaa Mungu vibaya mno, nikasema hakika wewe Mungu utabaki kwa Mungu.
Siku zote.
Na sio nisemeje, nisingetii kuna kitu kingetokea.
Yeah.
Mwishoni pale baada ya kuendelea kukaa na mama, kuna kitu kilitokea. Sauti ikaniambia sadaka. Yaani nikaonyeshwa sadaka, nikasema kumbe ningekuwa sijatii kutoa hii sadaka lango, kumbe kutoa sadaka na maombi haya ina maana nimefunga lango la uharibifu kupitia mama.
Okay. Inakupiga. Inakupiga. Yeah.
Kuna kitu kingetokea ambayo sio kizuri.
Yeah. Kibaya.
Ningemtazama mama kwa jicho ambaye sio zuri, kwa malawama, kumbe shetani apata mlango kupitia kwake.
Kapata mlango.
Amen.
Barikiwe, barikiwe sana Irene.
Amen.
Irene, tujifunze kumwelewa Mungu. Tujifunze kumwelewa Mungu, tujifunze kumpenda Mungu.
Sasa
Yaani hata kama unaona ni tabu, wewe ng'ang'ana tu mpende. Na ukishampenda yale aliyokuelekeza, endelea kuyafanyia kazi. Mungu ni mwaminifu na atatushindia.
Kabisa yani.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Irene, tunao wanawake wengi sana, wengi sana. Mimi leo nataka tuwatazame wanawake watatu. Hao wanawake tuanze na Abigail. Unamuelewaje Abigail? Unamuelewaje huyu mama?
Abigaili namwelewa ni mwanamke ambaye jasiri, mwanamke ambaye ni mvumilivu, kwa sababu mume wake inaonekana ni mume ambaye ni mkorofi, alafu ni mume ambaye yani ambiliki, ni mtu ambaye huwezi kumtumia hata watu wakamkalisha kikao, yani wakamsemesha moja mbili tatu, yani lakini mke wake hakumtupa wala hakumtenga wala hakutoa upendo ndani ya huyu baba.
Yes.
Alifanya juu chini jinsi ya kuendelea kumkinga ama jinsi ya kuendelea kumtetea na hao watu ambao wanamtazama kwa jicho la kumkomesha, kwamba kutokana na moyo, sio kwamba alikuwa hana makosa, makosa anayo sana, lakini ajitahidi sana asiumizwe ama asipate wakati mgumu kutokana na makosa yake ambayo anafanya au na tabia yake ngumu ambaye anaifanya huko nje kwa watu.
Ndio.
Najitahidi kumkinga kinga ili asiweze kuumizwa.
Amina, barikiwe. Irene, sisi wanawake wa leo, wanawake wa leo sisi, kwa Abigail tunajifunza nini?
Sijui kama kwa mimi hapa, mimi kuna kitu nimejifunza hasa katika safari yangu labda ya ndoa, katika safari yangu ya yani tumetawanyika vitu sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Mimi samahani mtumishi wa Mungu nikukatishe.
Ndio.
Na sijui malizia, alafu nitaona namna gani ya kuliweka. Malizia. Kuna vitu umejifunza.
Mimi hapo nimejifunza katika safari yangu ya ndoa, kwa sababu katika safari ya ndoa ni safari ambayo ni ndefu. Huwa nasemaga siku zote, natolega mfano, mimi ni dereva, si ndio?
Yeah.
Yaani najua nikiendesha kwenye vumbi ama kwenye barabara ambayo haina lami nakutana na changamoto gani wakati naendesha, lakini nikiendesha kwenye lami pia napata nini?
Utajua.
Kwa hiyo kwenye lami kwa kweli, wewe kama una mziki wako weka tu, utakutana na bamzi tu pa itakushtua.
Kama umelala.
Lakini hapo kwenye lami pale labda tu ukutana na shimo ambalo lilikuwa likakushtukizia, ndio utapata wakati mgumu. Lakini barabara ya vumbi lazima utakuwa makini, yani hutaweza kujiachia. Mimi kwenye lami naweza kaendesha bana mkono mmoja, lakini kwenye barabara ya vumbi sitaendesha mkono mmoja kwa sababu lazima utakuwa makini kidogo pale.
Yeah. Lazima utaiweka yote miwili, na uwe na utulivu.
Ndivyo ilivyo hata katika safari ya ndoa pia. Mimi nasemaga, yani kama ni dereva basi ni dereva ambao unaendesha gari katika barabara ya vumbi isiyokuwa na nini na lami. Kwa hiyo yani unaweza unakumbana na chochote kile ambacho kinaweza katokea mbele yako, jiwe, kisiki, kishimo, si nini, yani vitu vinaweza katokea, lakini utavipitaje? Yani unavipitaje hivyo vitu au hivyo vikwazo ambavyo viko mbele yako? Kwa ni lazima uwe na roho ya uvumilivu na uwe na roho pia ya si nasemeje, ya upendo.
Ndio.
Upendo pia usitoke, kwa sababu usipokuwa na roho ya uvumilivu au usipokuwa na roho ya upendo kwa hawa ambao unaishi nao au kwa huyu mume ambao unaishi naye, kuna mahali utakosea, kwa sababu yani upendo tayari umeshatoka, haupo, alafu anakuumiza, alafu kuna mahali unaweza kujikuta kwamba sio yeye anakuumiza, yani kuna vitu ambavyo yani vinaweza vikakuvuruga kwenye familia, ndugu, nini, alafu unakuta yani hata una upendo, yani unaweza kujikuta kwamba kuna mahali Hakuna uvumilivu tena.
Yeah. Mm.
Yaani kuna mahali unakuta umetoka kama ni gari umeendeshea porini, sasa mwisho wa siku hufiki mahali, unapata ajali, unafanyaje?
Okay. Unapotakiwa kufika.
Ndio unaishia hapo.
Mm.
Ndivyo ilivyo. Yaani kuna mahali najifunza hapa, hasa labda katika safari yetu ya kifamilia kwenye ndoa, kuna mahali najifunza kitu kigumu pale kwa Abigaili.
Mm. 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 Kwa Abigaili. Mm. Kwa hiyo ni uvumilivu, ujasiri
Na upendo uwepo.
na upendo. Okay. Na kurudia tena mtumishi,
Ndiyo.
nyakati hizi tuko nazo sisi wanaume kama kina Nabali mume wa Abigail wapo,
Wapo tena wengi tu sana.
na kama wapo tunawahendo vipi sisi wa mama?
Unajua unakuwa na msemo mmoja unasema mwanadamu amekutana naye ameshakuwa mkubwa na meno 30.
Mm. Mm. Na mbili mdomoni.
Na huwa napendaga sana.
Irene, leo una mimi, leo una mimi
Nisamee mtazamaji, nisamee sana. Ana meno 32.
32.
Sasa unakuta tayari ana tabia zake, si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kumtengeneza ama kumkunja, kumfanya vile unavyotaka huwezi, yaani huwezi hata kidogo.
Umfanye unavyotaka wewe ni kazi ngumu.
Sasa unaweza kujikuta ukitaka kupambana naye, unataka kumweka sawa, hutafika mahali, mtavutana, mtapigana, mtaachana, mtatengana, mtafanya kila kitu, kwa sababu tu unataka kumtengeneza, unataka kumweka sawa sawa.
Mtavutana sana. Mm. Mm, mm, mm.
Mimi nachotaka kusema tu, silaha kubwa ni kujishusha.
Mm. Ndio. Okay. Okay.
Silaha kubwa ni kujishusha, kwa sababu ukishajishusha, sio nisema utapunguza mengi, utapunguza mengi.
Mm.
Alafu pia silaha yao kubwa sana hawa wanaume huwa ni kubembeleza.
Mm. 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 Okay, wanapenda kubembelezwa eh?
Ehe, wewe mbembeleze hata kama na makosa yake, yani wewe msifie tu, mtie moyo, hata fika mbali.
Lakini mimi Irene nina tabia moja kwenye maisha yangu, sipendi unafiki, niko hivyo.
Ehe.
Sasa kwa kweli nikubembeleze pale ambapo sio pa kukubembeleza, ili mradi tu siku ziende. Naona kama namkosea Mungu nafanya, kwa sababu hata andiko linasema heri mchawi kuliko mnafiki. Sasa nikubembeleze nikiwa nakuambia ukweli au nikubembeleze katika hali ya kunafikia?
Sasa wakati
Sasa hilo linakaa sawa kweli? Mm.
inategemea sasa, kwa sababu kama ulivyosema kuna vitu ambavyo unaweza
Mm. Ukajikuta.
ukajikuta ambayo ni kina sio nisemeje, amefanya kosa na yeye anajua kwamba amefanya kosa, linamuumiza, linampa aibu.
Mm. Ndio. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Unapokuja na wewe kuna mahali unaweza ukajikuta ukamwangusha pia hata yeye, ukampa maradhi mengine.
Mm-hmm. Mm.
Ili sasa, ili muweze kuelewana, ndo lazima ushuke. Ukiwa ukimwongelesha kwa lugha ya upole, kwa lugha ya upendo, kuna mahali pia atatii kwamba nimefanya kosa. Kuna na mahali ambayo mnaweza mkalijenga ili likaisha, lakini ukimjia kwa rungu, kwa makelele, kwa nyundo, kwa namna gani, halitaishi.
Okay. Mm. Okay, okay.
Utaendelea kuzalisha lingine ama mengine.
Mm. Okay, kwa hiyo unatushauri wanawake sisi, hata kama jambo ni kubwa kiasi gani, sisi tushuke ili kuweza kulitatua.
Uvumilivu lazima. Kabisa.
Unaamini kabisa asilimia hata kama sio 100, twende kwenye 89 kwamba tukishuka hilo jambo litatatulika.
Nikishuka jambo linaweza likatatulika kwa sababu gani?
Mm.
Kama na yeye yuko tayari sasa ili jambo liishe.
Okay, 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 okay.
Si umeelewa eh?
Mm, mm.
Kama hayuko tayari itachukua muda mrefu.
Mm.
Mwisho wa siku wewe utatembea na mzigo.
Mm.
Lakini kama yuko tayari, hata kama amefanya makosa, amefanya madhambi yake, kweli nimefanya dhambi mke wangu, moja mbili, tumefanyaje hivi hili?
Mm. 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 Mm.
Hii aibu tunaifichaje? Mtafanya mpaka, si nisemeje, mtajitahidi mpaka jinsi ya kuliweza kuliweka. Kwa sababu shetani anapokuja au mwanadamu anapokuja kutaka kurarua ama hizo roho zinakuja kutaka kuwashambulia kwenye ndoa, akija hapa anakuona, sasa wewe mume wako amefanya moja mbili, alafu unaona ni sawa tu kabisa, nimefanyaje?
Mm. Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Unakuta huko ukienda kwa kumbe watu wako kitu kimoja.
Nakuelewa.
Wewe unakuta umefunga ule mlango, zile kelele zile,
Okay. Wa kukuletea hizi kelele na taarifa, jamani, kuna moja ilitokea, kuna nini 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 hivyo.
kwa sababu akija anagundua kwamba anajua, alafu akija kwa huyu anagundua kwamba mke wake pia anajua.
Okay.
So, yani kuna namna ambayo unaweza kufunga ule mlango, lakini ukijiona kwamba mimi sijui, una yeye, yani kuna vitu vinaingia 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 ambavyo vitaweza kurarua, lakini akishagundua kwamba wewe umeshagundua na uko tayari kuishi kwenye lile jambo, umemfunga mlango, atashindwa pa jinsi pa kuanzia.
Mm. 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 Huyo sasa anayetaka kuleta taarifa.
Huyu anataka kuleta taarifa sasa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatokea kwenye familia, kimetokea ndio, lakini Wapo ambao nakuta wanalibeba tafikiri ndio limetokea kwao, kumbe lengo lao ni kuja kutaka kuwapindua kabisa, kwa sababu ndani ya moyo wake ilikuwa ni matamanio, watu watagombanaga vipi hawa?
Okay. Okay. Okay, kwa sababu mbona kila wakati naona wanacheka
Wanavyoona kuna jambo limetokea hapo, lazima hapa hapa na mimi naingia, subiri naenda ndo naenda kurarua. Kwa kija kwa huko, kija kwa yani sasa mbaya zaidi ukute mimi huyo ndo anajua mimi ni rafiki yake, alafu na mume wangu naye ana mazoea naye, hapo ndo issue sasa. Akienda huko ni mengine, akija huko ni mengine, anafanya tu kuwararua tu katikati hapo.
Hebu mwambie mtazamaji, especially mwanamke, kwa namna unajua haya mambo yanatutokea, yanatutokea. Yaani Irene, ni vitu ambavyo vipo asubuhi, mchana, jioni. Mwambie huyu mama awe na ujasiri katika kuhandle hilo jambo.
Mimi naweza kumwambia mwanamke, yani katika safari ya maisha yetu au katika maisha yako wewe,
Kwenye kumwambia mwanamke umepunguza sauti, sijui kwa nini. Hebu iongeze hiyo sauti akusikie vizuri.
Katika safari yetu ya maisha, katika eneo la ndoa, katika eneo la elimu, katika eneo la yani eneo lolote ile pale ambapo umepewa kazi ya kufanya wewe mwanamke, mahali ambapo Mungu amekuweka, huo na uhakika jaribu litakuja. Yani hakuna mahali ambapo kuko shwari, hata kama una hela nyingi namna gani. Jaribu linaweza ikaja kwa njia ya ugonjwa, jaribu linaweza kaja kwa namna yote. Yani maumivu lazima akupate kwa wewe ni mwanadamu, sasa wewe bado utabaki kuwa mwanadamu. Haijalishi umeokoka miaka mingapi, haijalishi kwamba wewe ni mtu mwenye fedha, yani wewe si mtu wa kuchangamana changamana na watu, haijalishi. Yani jaribu litakuja tu, kuna namna ambayo linafungua mlango.
Nikuongezee kitu tu hapo. Kama jaribu lilimpata Yesu au kamzi sisi wanadamu, Lazima na sisi litujie.
Sisi ni wakina nani? Kwa hiyo ninachotaka kusema pale, kumbe ni ujasiri unatakiwa, yani cha kwanza atakuwa na ujasiri, cha pili upendo lazima uwepo, cha tatu lazima uwe mvumilivu. Yani lazima uwe mvumilivu kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja ambacho hakikuumizi. Yani kitakuja kina miba hivi, kitaka kugeuka hivi huwezi, hata kuoga huwezi, umekuwa mgonjwa, kumeza chakula huwezi.
Na Irene, hakuna jaribu la milele,
Yani la muda mfupi ni wewe mwenyewe utalifanya la muda au unafanya la milele.
ni la muda au liwe. Mtumishi, bwana leo
Anamtolea mfano. Sasa wewe, lakini wapo wanaweza
kwa hiyo ndo nakwambia, yani ndo mimi sasa ndo niamue nilifanye la short period au long period.
Unakuta mtu ananuna mwezi mzima mpaka miezi miwili, mtu ananuna tu, unajikosesha amani, umesababisha mpaka vidonda vya tumbo, umesababisha yani kuna kitu kinaishi hapa.
Mimi sisalimiani na mume wangu.
Alo, mbebe Yesu, acha kubeba maneno, acha kubeba taarifa, acha kubeba huzuni, achana na hizo habari.
Nilikupaga kisa fulani, ni nafikiri nishai kukwambia mkasa wa Brazia. Baba wa Brazia, nafikiri unaukumbuka.
Mkasa. Naukumbuka.
Useme tu uache.
Naukumbuka tu.
Kwa hiyo mambo umeongea kitu nimeikumbuka hiyo scenario kwamba jambo lolote linaweza likatokea, lakini nini kinatakiwa kufanyika? Hebu libebe kwenye mtazamo chanya kwamba nisi expose habari za familia yangu, habari za maisha yangu. Tuna makosa ndiyo, lakini sasa sio kila mmoja afanye nini ajue. Sijui niliseme, nilikutana na scenario moja. Huyu mama mume wake amefumaniwa. Sasa
Kamfumania yeye au kafumaniwa huko na
kafumaniwa, kwa hiyo wamemkimbiza. Baba alifanikiwa kukimbia mpaka nyumbani kwake,
nacheka tafiri mazuri sio mazuri, nisamee, ila nataka kuona ile picha kukimbizwa ile si mchezo.
na nafikiri yule baba alikuwa na mbio sana sana.
Alikuwa anaambia naweza kama pia yuko uchi.
Alivaa bwana. Mama alikuwa nje, kuna jambo lake analifanya. Sasa mbio zile za mume wake zilimshangaza, lakini yule baba akawa amefanikiwa kuingia ndani.
Kuingia ndani, kwa sababu ukishaingia ndani kwake,
Sasa watu si wamemuona ni fulani, kwa hiyo watu wanakimbia kwenda kwa fulani. Wakafika wakamkuta mama pale nje. Yani heka, si unajua heka heka ya watu, kila mmoja mwenye kirungu mwenyewe utafikiri mwizi.
Alafu wengine wanafurahia, tulikuwa tunakuonaga sirini leo wazi wazi.
Wakasema tunamtaka mume wako nini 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 nini. Mama kimya, wameongea kadri walivyoweza. Mama kimya, mwisho wa saa akasema jamani, mnamtaka mume wangu, kuna shida gani? Wakasema yeye katoka sehemu fulani. Akasema mnasemaje? Katoka sehemu fulani, tumemfumania. Akasema nyinyi watu, labda ninyanyuke niwapeleke kwa kiongozi wa mtaa. Toka kumekucha, mume wangu hajatoka hapa ndani.
Toka kumekucha.
Unaongea lakini sio moyoni, yako hapa, ila huku moto unatamani waruhusu wakamrarua.
Ni Mungu anakuona. Asante, hajatoka hapa ndani.
Lakini
Sasa hicho mnachoniambia mbona siwaelewi? Wakasema mama usitutanie. Wengine sasa wakaanza kama vile zile tempa zile zikashuka.
Kwa sababu naona kabisa huyu mama
Mama yani uso jinsi walivyomkuta yani hana hata wasiwasi. Sasa yani kama vile likawashuka na wakaondoka.
Sasa kunyamaza kwake kimya pale anamwelekeza, yani kuna namna ambayo nifanye nini? Nifanye nini? Kwa hiyo na silaha kubwa kuwamaliza ni hili.
Sasa Hajatoka leo.
Kwamba huyu mtu hajatoka.
Hajatoka. Ingekuwa jana ningewaambia alitoka. Leo hajatoka humu ndani. Sasa sijawaelewa huyu baba alikofumaniwa ni wapi. Hawakuelewa, walibaki kama vile kinawezekana hiki.
Tumepigwa rongo.
Huyu baba sio yeye kweli, tumemfananisha kweli nini nini. Sasa nataka kujua sisi wamama, huo ujasiri tunao leo?
Ujasiri mdogo sana. Wapi? We. Naona unga pamoja na hao sasa naanza kuunga. Sababu nilikwambiaka nini nini ufike. Ukiwa hivyo unaua, unasababisha nakufa kwenye maisha yako, nakufa kila kitu.
Irene.
Yaani unavyoua kichwa cha nyumba katika ulimwengu wa roho, na ni kitu yani si nisemeje, kuna vitu vingi vimevurugika. Si umeelewa eh? Kwa sababu kuwa na baba yani na wa watoto, si, yani kichwa ni baba, yani nguvu. Hata wewe mama ambaye unapata nguvu kwa watoto wako, nyuma yako kuna kitu ama kuna mtu. Si umeelewa eh?
Nakuelewa.
Yani akiondoka kama kichwa kiondoka, kuna mali ambayo kabisa kabisa kabisa.
utatikisika, utayumba, utayumba.
Kwa hiyo huyu alielewa, ndio kamfanya makosa, nikiruhusu hili likafanyika, mwenye hasara ni mimi hapa.
Lolote Unaona?
Akaona kwamba mwenye hasara ni mimi, asubiri niwaambie, huyu hajatoka.
Kwa hiyo nisiruhusu hasara ikanipata kwa wakati ambao haujakuwa.
Ikanipata. Huo ni uvumilivu, yaani huyo ni uvumilivu na ujasiri.
Hebu mwambie mwanamke anayekutazama, mwambie mwanamke anayekutazama, anything can happen kwenye maisha yetu, kwa sababu hatuishi mbinguni, tuko duniani. Unaona Irene, Vinaweza kutokea vitu.
Kabisa.
Hebu mtie moyo, mwambie nini afanye kinapotokea kitu ambacho yeye kwa akili zake kimefika mwisho.
Yaani ndio maana nasema yani katika maisha haya nitakuwa mtu ujipange kwanza kisaikolojia kwamba kuna zuri litakuja lakini kuna baya litakuja.
na kuna baya litakuja. Kwa hiyo yote yatakuja kwa nyakati tofauti, lakini yatakuja.
Yote yatakuja Sasa unaweza kuta kikatangulia zuri.
Okay.
Zuri likatangulia ukafurahi ukaendelea, we litakuja baya ambalo litakuja kumaliza ukasahau hata mazuri ambayo Mungu alikufanyia. Kwa hiyo tusiwe na roho ya kutaka mazuri tu, alafu haya mabaya tuyataki, na yakija hatuko tayari kuyapokea. Ndipo shida inakujaga pale. Huyu mama ambaye amenipa huyu shuhuda amekuwa na utayari kupokea hilo baya alifanyie kazi, kwa sababu akiwa hayuko tayari angewaruhusu haya, yuko ndani, ingieni, msinisumbue, msinisumbue, ingieni.
Ingieni, ingieni, ingieni.
Angemaliza yule baba. Unafikiri kungetokea kitu gani? Kwa hiyo yani tuwe tayari kupokea mazuri, tuwe tayari kupokea mabaya, tuyafanyia kazi. Yapite.
Na Irene, kwenye kitabu nafikiri ni Wathesalonike kama sikosei, sijui, anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo.
Kabisa.
Sasa ina maana kila linalokutokea kwenye maisha lazima umshukuru Mungu.
Naambia Mungu hili unakusudi kwamba nitokee hapa, imekuwaje hapa? Jana usiku nilikuwa naomba na mama kwenye kwa ni saa ngapi? Ilikuwa bado mapema, nisi kwenye saa moja moja hivi inaenda kwenye saa 2 kasoro, niko jikoni napika. Mama simu inaita, ni kana natumia phone. Vipi? Ah, mwanangu, mimi nashuka, alikuwa anaumwa, nimepanda nimeshuka. Sasa kajiuliza hii kazi hii naifanya hapa, hata siwezi kumwachia mtoto. Nikasema Mungu upo kila mahali. Mimi naendelea tu kupiga huko, naendelea kupiga, napika huko, naendelea na maombi, moto unawaka. Sasa naomba yule mtoto si alikuwa amelemewa, namuita, nikwambia naitwa, akawa anaambia jina, namuita kimya. Namuita kimya, anasema hawezi kuongea, hawezi kusema chochote. Ninavyoanza kuomba sauti ikaanza kujitokeza, tunaanza kupiga katika nikasema ni mapepo haya. Kelele nyingi. Sasa binti yule, kuna binti mwingine pale ambaye yani ni ndugu yao. Sasa anapomwambia na huyu naye mapepo akapata. Ikawa ni shughuli, mama kule anaonekana labda amechanganyikiwa.
Mziki.
Nikasema nilikuwa nichukue bajaji nije. Nikamwambia sasa hivi ni usiku.
Usije, tunaomba tu hapo.
Yani hakuna, yani mvua pia inanyesha.
Maskini.
Sasa hivi ni usiku na huko anaambia mvua inanyesha baba, nikamwambia hamna, hapo hapo. Uendelee kuweka loudspeaker simu, endelea kupiga Kelele kelele kelele.
Tunaomba.
Sasa naweza kajikuta kumbe lazima, si nilikuwa nataka nijibu nini kaingiza hili. Nikasema kwamba ni lazima kuwa tuna Tuwe tayari, kuna vitu ambavyo vinatokea ambavyo vinatushangaza.
Yeah.
Sio kwamba unakuta umechanganyikiwa.
Yes.
Wewe huyu mtoto wa ndugu yako amechanganyikiwa, hujawahi kumuona labda ana mapepo yamepanda. Huyu wa kwako alikuwa yuko hoi, anashinda hata nani, anasema damu inapungua, ametoka kuongezewa si damu si nini nini.
Maskini.
Kwa hiyo sasa anaweza kujikuta kwamba huyu ndo papa, huyu naye papa, huyu naye.
Ninainuka.
Unaweza kujikuta so unachanganyikiwa hapo.
Unachanganyikiwa tena sana.
Usipokuwa na roho ya ujasiri ndani yako.
Lazima upigike.
Kwa hiyo ni lazima uwe na ujasiri, kwambia sikiliza wewe pepo, wewe ni jini, wewe ni uharibifu, wewe ni nini, kitu gani kinatoka toka.
Toka, toka.
Yaani utakuwa nyamazishe kimya kabisa hizo roho, kwa sababu usipokuwa na ujasiri, usipokuwa na bidii ndani yako, zinakuonea bwana, zinakutaabisha.
Zinakutandika, zinakurudia, zinakuonea. Amina, mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hivi leo naongea sana sijui. Mpaka muda umeisha.
Nimefurahi nasikia raha unavyoongea, yani navuka.
Somo linaisha leo au?
Linaisha.
Limalize, muda umeisha.
Ya, hebu tumwangalie huyu mwanamke Rahabu kahaba.
Rahabu kahaba.
Rahabu kahaba. Ukimtazama unamuelewaje? Unamuonaje?
Rahabu kahaba, lakini baadaye alikuja kuokoka, si ndio?
Yes. Sasa tusiende kwenye kuokoka kwanza, tuanze na ukahaba.
Akawa mtu mzuri. Tuanze na ukahaba.
Ehe.
Si nisemeje hapo? Unanipa
Pole.
swali gumu sana. Lakini ninachosema wapo katika dunia hii, katika maisha tunayoishi, wanawake makahaba wapo. Lakini naweza kusema hivi, hasara kwa yani si nisema hasara kwa so hasara si nisemeje? Kwa yule mwanaume au yule mume wa mtu, yani si hasara kwake. Hasara inaweza kaingia kama na ugonjwa atamwambukiza.
Okay.
Lakini hasara ni ya kwako mwenyewe mwanamke huyu ambaye anaitwa kahaba. Si unanielewa? Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta kwamba unaweza kufikiri kwamba wewe umekuwa na kama ni fimbo unachapa ndoa ile mwenzio, unamchapa, unamtesa kwenye ndoa yake. Kumbe wewe mwenyewe unajichapa pasipo wewe mwenyewe kujua. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja kudumbukia pabaya. Si umeelewa? Watu wa namna hiyo hayuko tayari kuzaa kwa sababu hayuko tayari kulea, kusonga songa, sema maisha yake.
Kutulia, kwa sababu mpaka ulee lazima utulie.
Hayuko tayari. Sasa unaweza kukuta mwisho wa siku utakuta huna mtoto, mwisho wa siku utakuta huna ndoa, mwisho wa siku huna kazi, mwisho wa siku nguvu zimekuishia, mwisho wa siku umezeeka, umekuwa ni kitu cha ajabu, ulikuwa ni mzuri, hata krimu zimedunda mwenzako hazisikii tena. Hata zile za kumeza ambazo ulikuwa unameza hazisikii, ngozi ndio imesha
Imebaki vile tena, inabaki kujikunja badala ya kushine
kabisa. Kwa hiyo naweza kasema wana hasara.
Wana hasara.
Ehe, wanatafuta roho ya mauti.
Okay,
Kwa hiyo warudi tu kwa Yesu, watengeneze, waachane na hizo roho.
Lakini tukimwangalia Rahabu, kuna kitu tunakiona kwake. Rahabu anatufundisha nini? Rahabu anatufundisha nini sisi kama wanawake?
Mimi nataka kusema anatufundisha tuache tabia mbaya.
Rahabu anatufundisha tuache tabia mbaya. Okay. Lakini kingine
Au tuache kuishi katika njia ambazo zimpendeze Mungu.
Lakini kingine Rahabu, unakumbuka kwamba ndiye aliyeficha wale wapelelezi waliokuwa wanaenda kuipeleleza Yeriko. Ni kahaba ndio, lakini kafanya kitu cha kishujaa. Na katika kile kitu cha kishujaa kimefanya familia yake yote iwe saved, imeponywa.
Sasa wewe hapo unaniletea kitu ambacho kinaitwa kwamba wewe una tabia mbaya, au unasema huyo mtu anakuta ana tabia mbaya, lakini ndani yake ana roho ya huruma na upendo upo, ila tabia zake zinabaki pale mbaya. Si kama naeleweka?
Nimekuelewa.
Ehe. Kwa sababu mnapokuwa huko kujitoa kwa ajili ya kufanya hilo jambo, ina maana ndani yako unapenda au unawapenda wale watu au unapenda ule mji au unapenda, kama tuseme hivi, una tabia mbaya lakini hauko tayari kanisa lako lianguke. Si umeelewa? Yaani ndani yako unapenda wale watu, uko tayari au hutaki familia ianguke. Tabia zako zitabaki hivyo lakini familia isianguke.
Okay, tumwangalie tena. Wale wapelelezi alikuwa ni mababa mazuri, mababa yenye nguvu. Tumwangalie kahaba Rahabu. Kwa nini hakuwatamani? Yeye akatimiza lile ambalo lilikuwa ndani ya moyo wake kwamba no, hawa watu wa Mungu hawa, hebu niwatafutie sehemu wakae, kitakachokuja mimi nitajua nitaendo vipi, alafu mwisho wa saa nitajua nitakavyo. Kwa nini yani kahaba usiwatamani wanaume wazuri waliokuja? Tunajifunza nini hapo?
Wakati wa Mungu najifunza tu, wakati wa Mungu ukishafika.
Au nipe tano.
Wakati wa Mungu ukishafika, haijalishi kwamba wewe ulikuwa ni mlevi sana, mzinzi sana, haijalishi wewe ni mwizi sana, haijalishi wewe ni mwongo sana, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani. Narudi tena kwa yule ambaye alidondoka barabarani, alikuwa anaenda kuua watu, anaitwa nani? Sauli.
Sauli, Sauli, umeniuzi, unaniuzi. Pale hakuanguka yeye, ni nguvu ya Mungu ilimwangusha, akawa anaisikia sauti ya Mungu. Sasa huyu naye ili aweze kutoka lazima kuna njia fulani au kuna mahali fulani lazima apitishwe, yani ndivyo aweze kutoka katika eneo kwenda katika eneo lingine.
Ndio maana pale akawaomba, ina maana I see Rahabu naye anatufundisha kitu naye.
Tuweke huko hapo, muda umeshaisha. Tunaanza kumsasambua Rahabu hapa ni mengi.
Tukimalizia, kuna mwanamke anaitwa Debora. Huyu ni mwamuzi wa Israeli. Debora naye alikuwa nabii mke. Alikuwa na mambo yake. Siku tukipata nafasi tunaweza tukawaweka mezani vizuri hao wanawake, ili wanawake tuendelee kujifunza vitu kwao. Unajua sasa hivi tumekuwa
Sasa yani mama hapo na kuelewa anachotaka tujifunze sisi wanawake, lakini kitu ambacho kinakuja kigumu pale, wanawake wasomi Biblia,
Yaani shikamoo Irene.
wako busy.
Shikamoo Irene. Shikamoo mtumishi wa Mungu. Yaani mimi hapo sasa ndo
Amenitolea mpya leo. Leo sawa, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya somo hili. Ni mwezi huu, mwezi wa tatu, ni mwezi wa wanawake.
Watatu, mwezi wa wanawake.
Kwa hiyo ndio maana tumeingia sana kwa wanawake, mtusamee wanawake pa ambao tumezidisha nyundo, lakini ili tupone.
Yeah.
Yote haya ni kwa ajili ya kutaka kupona sisi wanawake.
Uponyaji. Uponyaji. Lakini tuwaambie neno lililoongea mwisho, hebu likazie. Wanawake tusome neno.
Na kabisa.
Tusome neno la Mungu.
Tusome neno. Kusoma neno kuna mahali utapata kitu ndani yako.
Yeah.
Unapokutana na jaribu nasema, mbona huyu mwanamke kwenye maandiko historia huyu mwanamke si alikuwa mwanamke kama mimi, mbona aliweza kuvuka?
Mbona alivuka?
Jambo lake lilikuwa gumu sana. Sasa hili la kwake tena naweza lilikuwa ni gumu zaidi kuliko la kwako. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, soma neno, songa mbele, muamini Yesu, mpende Yesu.
Yeah. Na kwenye Yakobo kuna eneo anatuambia furahini mnapoangukia katika majaribu.
Amen. Kwa sababu kuna mahali utakuwa kiimani zaidi.
Yes.
Kwa sababu kama ukutana vichangamoto changamoto utaombea nini?
Unakuwaje?
Utaombea nini? Kwa vichangamoto lazima ipite, lazima useme kwa jina la Yesu. Yaani unaposimama kwa kiwango asikiza, katika ulimwengu unamwona joka yule anakuja asikiza, we joka. Yaani nakupiga kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakurarua kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna siku nilimwambia sikiliza malikia.
Toka.
Kuna siku niliomba akasema sikiliza malikia wili Yanga hapa, nikataja maneno ambayo naishi hapa. Wanasikia katika ulimwengu wa huyo.
Wanasikia ndio? Wanasikia. Wanasikia.
Niuliza kilichonipata.
Wanasikia. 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 Ni alafu hawachezi mbali.
Ujasiri wapo, wanasikia, ndio maana wanapambana sana kutuzuia kuomba.
Hawachezi mbali. Mimi kuna siku niliulizwa swali nikachoka.
Kwa hiyo uwe makini sana mtazamaji, usinyimwe kuomba. Ukiona kuna pambano fulani katika eneo la maombi usikubali, kwa sababu wanachotaka wakunyamazishe ili waweze kufanya mambo yao.
Yeah.
Ndio maana unaweza ukashangaa unaomba alafu kasikia kishindo ti kwenye nyumba. Kwa sasa kishindo kimetoka wapi? Au kuna mtu ambaye unatoka naishi nyumba ambayo haina single board, unasikia mchanga juu, unataka kusikiliza, hamna kitu, wanakunyamazisha. Endelea na maombi. Amina. Tuingie kwenye maombi mama.
Amen.
Leo nimeongea sana, sasa sijui utaomba wewe, naomba mimi.
Mimi naomba uombe kusudi nije nikupe zawadi ya wimbo wako wewe na wanawake wote dunia nzima.
Nilikuwa nimesahau hiyo zawadi, nilikuwa nimesahau.
Kwa hiyo uombe wewe, mimi nitamalizia na zawadi ya wimbo.
Amina. Basi tuingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kuzungumza na sisi wanawake. Asante kwa sababu Mungu pamoja nasi Bwana. Asante kwa sababu naamini hujatuacha Mungu wa rehema. Tumesogea kwako sisi wanawake, tunajua tu dhambi mbele zako. Tunajua tumekuchafua sana, tunajua tumejichafua si wenyewe Mungu. Tunatubu, tunaomba rehema Yesu Kristo nasi tu hai. Bwana Yesu, tuogeshe tena tukawa safi mbele zako Bwana. Utusamehe kwa sababu sisi ni wanadamu. Tunajua Mungu tumekukosea mno katika njia tunavyozipita katika ulimwengu huu wa mwili. Bwana Yesu tusamehe. Kuna mahali hatujakupendeza. Kuna mahali tumeenda kimwili mno sana. Tumefanya tabia ambazo sio nzuri. Tunatubu, tunaomba rehema Bwana. Utusamehe Mungu wa rehema. Tusamehe sisi wanawake dunia nzima. Tusamehe katika eneo la ndoa Yesu Kristo. Tusamehe katika eneo la kulea Bwana. Tusamehe katika eneo la kukutumikia wewe Yesu wa mbinguni. Tusamehe Yesu Kristo katika ofisi zetu pale ambapo Mungu wa rehema tunafanya kazi. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya ndugu Yesu Kristo upande wa mume, upande wa kwetu Mungu wa rehema. Tunaomba toba na rehema pale ambapo tumetamka maneno magumu yakasababisha vurugu, yakasababisha mfarakano katika ndoa. Tunaomba toba na rehema katika lugha ngumu ambazo tumezitumia kwa majirani ambao wametuzunguka. Tunaomba rehema pale ambapo Mungu wa rehema tumejiinua wenyewe, tunasubiri Mungu wa rehema, tunataka sifa wenyewe mwenyewe. Bwana Yesu tusamehe tu e Mungu. Kuna mahali tumejiinua wenyewe, tuna mahali tumejiinua wenyewe e Bwana, katika yale mafanikio ambayo Mungu ametufanikisha. Kuna mahali tumetanguliza vibaya, madharau kwa wenzetu ambao bado hawajafanikiwa. Tunaomba toba na rehema e Bwana. Kuna mahali tumeongea lugha ngumu sana, hata kwa yule ambaye bado hajapata mtoto. Kwa yule ambaye Mungu amepata mtoto, unaweza kuzungumza lugha ngumu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya uzao wetu e Yesu Kristo. Ninaomba rehema kwa ajili ya malezi ambayo tunawalea hawa watoto. Naomba rehema katika malezi yetu, pia katika ndani ya ndoa zetu e Bwana. Naomba rehema pale ambapo tumepungua, hatuvifanyi vile ambavyo tutakuwa kufanyika. Yesu Kristo tusamehe, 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 tusamehe e Bwana. Tuko tayari tufinyange kwa upya e Bwana. Finyanga kila moja moja kwa muda wake e Yesu Kristo na hai. Msemeshe wakati amelala, msemeshe nyakati zote. Sema naye e Mungu wa rehema, lakini Mungu wa mbinguni unaweza kusema naye na asisikie. Fungua masikio yake ili aweze kusikia. Anaweza kasikia na asielewe kitu e Yesu Kristo. Naomba mfungue ufahamu wake ili aweze kuelewa unachomsemesha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna huyu anatamani kusimama, Mungu wa rehema, kwa ajili ya maombi, hata kuomba hawezi. Mfundishe kuomba, mfundishe kuomba, mfundishe jinsi ya kuombea ndoa yake, mfundishe jinsi ya kuombea uzao, mfundishe jinsi ya kuombea kazi yake, mfundishe jinsi ya kuombea hii biashara yake e Bwana. Mfundishe e Bwana jinsi ya kusimama vizuri katika familia yao. Mwambie huyu mwanamke Yesu Kristo ni mwanamke ambaye Yesu Kristo anategemewa katika dunia hii, anategemewa katika familia, anategemewa katika ndoa yake. Bwana Yesu Kristo Nazareti hai. Kuna mwingine amekata tamaa. Usiruhusu hii roho ya kukata tamaa ikamrudisha nyuma. Roho ya kukata tamaa hii ni roho ya mauti kumzuia kusonga mbele katika maisha yake. Tunanyamazisha kimya hiyo roho ya mauti, tunanyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Asante Yesu kwa sababu kwa mahali pa e Bwana tumeomba Yesu kwa kifupi, tukiamini Yesu umesikia haya maombi. Bwana Yesu tufinyange e Bwana, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tumeomba tukiamini, hakika Yesu kwa mahali hapa umesikia haya maombi. Amen.
Amina. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Barikiwe sana sana kwa maombi mazuri.
Amina. Tunasubiri zawadi ya wimbo mimi na mtazamaji.
Ninaamini ya wimbo wa Irene pamoja na mtazamaji.
Ndio.
Kama ni baba atamsikizisha na mke wake.
Ah, sawa sawa.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Wimbo huu nitaweka kakoras kidogo na kabeti kamoja, tutakuwa tumemaliza, tusile muda wa mtazamaji, si ndio?
Sawa sawa.
Wakina mama ndilo jeshi kubwa la Mungu, na tupigane kwa ujasiri vita vya kiroho.
Amen.
Ngao yetu jemadari kamanda wetu ni Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Wakina mama ndilo jeshi kubwa la Mungu, na tupigane kwa ujasiri vita vya kiroho.
Amen.
Ngao yetu jemadari kamanda wetu ni Bwana Yesu.
Amen.
Naomba nikuwekee kakorasi kadogo.
Haleluya.
Sisi wa mama wa thamani tusijidharau Thamani yetu mbele zake Mungu, kwa kutufanya makomando wakubwa wa ufalme wake.
Kabisa. Haleluya. Amen. Barikiwa sana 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 sana.
Amina.
Nimefurahi hakika, ni zawadi yani kweli zawadi ya kutosha kabisa kuburudisha moyo.
Irene, wewe ni komando mkubwa wa ufalme.
Mungu akubariki sana sana sana.
Amina.
Umesikia wimbo wa mama, una ujumbe umejia hivi. Kwa hiyo jiamini.
Kabisa, yeye ni komando.
Amina. Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuwa ulikuwa pamoja na sisi hapo tulipoanza mpaka hapa tulipomaliza kipindi. Kipindi kimekuwa kizuri sana sana sana. Tunaamini kabisa kuna mahali ambapo unaenda kujiamini na
Anapiga hatua kubwa, wala kurudi nyuma,
hakuna kukubali kulegalega wala hamna kukubali kutolewa wala kurudi nyuma, hakuna kitu kama hicho.
ni mbele.
Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kusupport huduma ili tuendelee kuhudumu ndani ya YouTube.
Chumba cha Siri. Mungu akubariki.
Amina, barikiwa sana.
Barikiwe sana. Amina.
Amina.